Alafu waliohamishwa nyuma tuliahidiwa kulipwa, na mpaka sasa hivi hatujalipwa. Na vile vile tumepigiwa marufuku kuingia kwenye eneo husika, na hapo ndipo tulikuwa tunanywesha na tunalima na tunachungia. Sasa hatuchungi, hatulimi, hatunyweshi, tunaambiwa marufuku. Tukaambiwa tutengeneze kampuni, tukatengeneza kampani ikaitwa Umoni Dairy Farmers Company. Alafu humo humo kuna Ufada na Udafco. Ilikuwa mgongano ndani ya Ufada na Udafco mpaka sasa hivi. Udafco, Ufada ikafanya ikafungua kesi, kesi inaendelea mpaka leo. Leo tunasikia tu fununu kwamba kuna wajanja wengine wameshachukua pesa kwa serikali, wanajigawa, wanatumia matumishi yao kuliko wahusika.
Kwa hiyo baada ya hapo tulitegemea hata kipindi cha Magufuli au waziri huyo kupita kwamba huenda tukapata nafuu ya kumiliki ardhi yetu. Shida yetu ilikuwa kumiliki ardhi yetu kwa sababu tukulipwa. Unaona hiyo? Sasa baada ya muda kidogo tukapata taarifa kwamba Otieno ameshanyang'anywa hati. Sawa. Tukasema ngoja tusubirie kinachoendelea kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wananchi, tutashauriana ili shamba lifanyiwe nini. Ndio punde kidogo tunashangaa JKT wanakuja. JKT kuja wakaanzisha miradi ya kilimo. Kulima wakaanza kuweka nani masharti. Hawataka kuona mifugo, hawataka kuona watu wasio wanakata miti, hawataka kuona, wakaanza kupiga watu na kukamata watu. Walipiga watu sana JKT. Tukasema hivi, kwa nini tupigwe kwenye ardhi yetu wakati sisi hatujalipwa, baba zetu hawakulipwa, na kinachoonyesha kwamba sio cha kwetu hakipo? Kwa nini tupigwe? Kwa hiyo wao wakaanza kutafuta mipaka, wakaanza kuweka mipaka. Unaona? Tukashangaa hawa watu wanawekaje mipaka? Wakawa wajanja, wanatumia viongozi wetu kama serikali kijiji na vitongoji, wanaongelea kwa pembeni. Mpaka mimi siku moja tukakorofishana na mdogo wangu sana, ni mwenyekiti wa kitongoji chetu, kwamba wewe, ardhi ni ya wananchi. Kweli hao watu wametoka Dar es Salaam, wametoka Dodoma, walitaja kabisa wametoka wizarani, wengine wametoka Dodoma, wengine Dar es Salaam. Wanawapitia kwenye senti yetu pale jioni saa 11, saa 10 jioni. Utadhani mnaenda kucheza muziki. Mnakwenda kuonyesha ardhi. Ardhi ya nani mnakwenda kuionyesha? Wakati mjawaambia wazee hata waliowatangulia kwamba mnakwenda kuonyesha ardhi yao, mipaka iko wapi? Nyie mnaenda kuonyesha, mna ardhi yenu nyie. Nyie muone mnakwenda kuuza nchi. Hamwezi kujua hawa wana maana gani. Kwa baadaye mtashukia haya maeneo wenyewe waonyesha ndio ikaa mipaka. Niliwaambia kwamba nyie mkubali msikubali, mmeuza ardhi. Mimi najua hao wamekuja kuwatongoza kwa kauli laini, lakini shida wanataka kuweka mipaka au kujua mipaka ili waweke nani, waweze kuchukua. Unaona? Sasa ikawa kashikashi hiyo kwamba je, hii ardhi wao JKT hao wamekuja kwa nia gani? Na sisi wananchi haki yetu iko wapi? Sasa mpaka hapa majuzi ilikuwa ni mvutano kati ya wanajeshi na wananchi, kwa sababu hatujui wamekujaje, wamekuja kufanya nini na kwa ridhaa ya nani, na mahusiano yao na sisi na mipaka yao na sisi iko wapi? Hakuna aliyejua hadi leo. Kwenye mambo yetu hawapo, wao wanaenda na mambo yao na vikao vyao vyote, wanapotoka wilayani wanaenda wapi, wala hawatuambii, hawatuhusishi. Mpaka taarifa za siri zinakuja kwamba kuna kitu walichoahidiwa. Na ni kweli, kwa sababu hakuna kitu chochote wanachotuambia hadi leo. Hata wakienda kwenye vikao hawatuambii. Hata wakitoka kupima na kutembea na hao watu hawatuambii. Ndio maana mnaona hawakuja hapa, hatuko nao pamoja. Watu wanaweza kukata tamaa kwa ardhi baada ya kuona mlolongo huo wote kutoka huko nyuma, mwelekeo wa kumiliki ardhi unakosa. Na kwa sentensi ambazo hatuna uhakika, kwa sababu sisi si wanasheria, kauli ambayo wanapitisha kwamba serikali ina mamlaka kwenye ardhi, inaweza kuibadilishia matumizi muda wote inapoona inawezekana. Sasa kwa kuwa sisi si wanasheria na sisi hatujui mambo mengi, tunaona kwa mwongozo wa serikali au agizo la serikali. Kwenye mambo haya ya tathmini wanataka kuja baada ya waziri kuja, huyu wako kama watu watatu hivi Walitaka kuitana, jamani, watu washauriane. Mbona tathmini inakuja jamani, haya mambo hatujui yanaelekea wapi, tukae tushauriane, tupewe taarifa. Walilala ndani polisi. Walilala ndani polisi. Walikamatwa. Serikali kama ina mamlaka, sisi hatupingi, lakini tupewe haki yetu. Kwanza wakasema ardhi kila eka moja milioni 1. Kelele zikazidi, milioni 2. Kelele zikazidi, tutafanya milioni 3. Unaona? Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa nakisema kwamba sisi tunachodai ni haki. Madam haki ya ardhi inaweza kukosa ikashindikana kisheria au kwa mamlaka ya kiserikali, kwa sababu kuhamishwa hata hawa wako ndani ya eneo la fahamu, lakini serikali kama ina mamlaka, ina maana hata hawa watu hapa wanahamishwa, lakini ulipo haki yako.
Kwa hiyo mimi kauli yangu ni kwamba sisi tunadai ardhi yetu kama ilivyokuwa. Sasa anayedai kwamba ardhi yake aje aeleze kwamba yeye ardhi hiyo ameipataje, basi na ameipata kwa nani? Kwa nini mambo madogo madogo tuyaeleze, tufanye, tutafute? Hatuko hapa sisi kisiasa. Tuko hapa kikauli. Unaona? Mimi nashangaa. Mimi swala hili nimelipigania kuanzia lini? Tumeenda mpaka Dodoma, tumeenda mpaka makao makuu Dar es Salaam kutafuta tu. Lakini serikali yetu ilikuwa ni walikuwa na usiri. Ndio maana unasema kwamba serikali, siri ya serikali hatuwezi tukajua sisi wananchi. Lakini tulikuwa haki. Tumezungumza na waziri mkuu. Akatupa ukanda kwa viongozi wetu. Viongozi wetu wakatapatapa, hawakuwaelezea ukweli. Wakatuita makao makuu kwenye ofisi yake. Hao serikali wetu, madiwani, wabunge, mkuu wa mkoa hawakuenda, sisi tulienda, wakatupiga chenga. Ina maana kwamba wako na siri fulani. Tunaomba siri huu uwekwe wazi, lakini watakaoiweka wazi ni ninyi.
Wamenipitia hapo kando kando, pembeni ya zizi hapo kando kando hapo hivi. Sasa yani ukiwa na raha ndio unakula. Nikikaa nafikiria kwamba sasa mimi nitaenda wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Je, mbona kitendo hii ambayo inatendeka ndani ya Tanzania hii siku hizi ni kitendo gani? Sisi ni wakimbizi. Na kama sisi ni wakimbizi, si serikali watuambie kwamba sisi ni wakimbizi. Kama tulitoka Kenya, turudi Kenya. Kama ni wapi atuambie turudi. Maana hii ni unyanyasaji. Kitendo kama hii tangu zamani nilikuwa sijawahi kuona. Na hii kitendo inatokea sasa hivi. Sasa ambao wanadai kwamba wengine wameingia ndani ya Beacon eti watafidiwa. Je, wewe ambao uko pembeni hapa unaenda kuishi wapi? Na mpaka sasa hivi nilipotoka kule nilikuwa na umri wa mwaka 8. Mpaka sasa hivi nina wajukuu, nina watu wengi na watoto wanasoma. Mpaka sasa hivi nitaama wapi, nitahamia wapi na familia wangu? Nihamishe watoto wangu kwenye shule, niwapeleke wapi? Na ardhi ni yetu. Najua sawa ardhi ni ya serikali, lakini kama wanachukua kwa utaratibu mzuri, sio kunyanyasa watu kama hii kitendo ambayo inatendeka. Sasa mimi kama mimi, madai yangu mimi sidai kwamba eti mimi nadai fidia. Fidia ya nini? Babu yangu amezikwa pale pale, bibi yangu amezikwa pale pale, Baba yangu babu yake alizikwa pale pale. Sasa nitahamia wapi? Nitahamia wapi? Nina uhakika kwa sasa hivi nina umri wa mwaka 58. Sasa kama imebaki mwaka sini kama mwaka 10 na kitu au 20 nitakuwa nimeshakufa. Sasa hao nawapeleka wapi? Naomba serikali kama serikali wafikirie wananchi wao, wajue kwamba bila wananchi serikali haiwezi kuwa serikali. Wananchi nao bila serikali hawezi kuwa wananchi, kwa sababu serikali ndio wanalinda wananchi, na serikali pia wanategemea wananchi wao. Lakini unyanyasaji kama hii, serikali wafikirie wananchi wao.
Sisi tumewekwa kama wakimbizi. Hawa mwingine kama amefidiwa na huyu ambaye amefika kwenye beacon anaenda wapi? Maji ambayo tunategemea ndani ya fahamu. Maji ya kupikia fahamu. Upande wa ng'ombe fahamu. Wewe chakula chako hata viazi ambayo inachimbwa fahamu. Ni ndio ardhi yetu ya tangu zamani mpaka sasa hivi. Mheshimiwa. Kama wanafidia wananchi, wapi tathmini ile ya kwanza ambayo ilikuwa inaleta mgogoro ambayo ilisababisha serikali wakapunguza pesa ya Otieno ikafika milioni 95, zile ilikuwa siji milioni 100 ngapi? Kwa nini hawakufidia wananchi? Sasa Otieno anakula hela ya watu kwa sababu zile hela ambayo wananchi walikuwa wanafidiwa zote ni yake. Zote hayo ni yake. Mfano kama baba yangu alipanda katani eka 2, zile Otieno ndiye alipanda, achukue yote arundike kwenye mfuko. Jamani, si ni unyanyasaji mkubwa?
Labda niseme tu kwamba ndugu zangu wataalamu wa nchi hii, nchi ni nchi ya amani, lakini napojaribu kuelekea, niliona hata juzi waziri wa ardhi walipokuwa bungeni, naona wabunge wanavyolalamika juu ya ardhi. Ardhi ndio kila kitu wananchi wanategemea. Nchi yetu inapoelekea, inawezekana rais, inawezekana taarifa anazomletea akazipokea kama ni sawa, tukatai, lakini wanaumiza jamii ya watu wengine. Sasa beacon zilizowekwa maeneo mengine kuzunguka Utegi, nasikia kwamba bahati nzuri mwenyekiti na diwani wao walikuwa nao wananchi pamoja, lakini upande wa huku kwetu huku viongozi hao ni kama wametelekeza wananchi hawa. Ndio maana unaona sasa hivi wanavyoona wanaharakati wanakuja angalau kuja kuongea nao, wanaona kama ni wakombozi wao, kwa sababu muda mrefu tangu zoezi lilivyoanza. Juzi tu nimeona huyu mbunge ameenda kwenye kitongoji cha Begi na Utegi, na bahati mbaya sasa baadaye angalau sisi wote tuwe kitu kimoja, angetisha mkutano kwenye ile eneo ili watu wote wawepo pamoja, vijiji sita, anaenda kwenye vitongoji viwili, maeneo mengine kama na babu, hata kama labda uende watoto ni wa kwako wote, lakini huyu anakosa. Unapaswa angalau kuwashirikisha, mkae nao pamoja kusudi uweze kujua hili swala unaitatua vipi. Matokeo yake sasa tumegawanywa gawanywa vipande vipande, na hii swala unafanya hii kusudi angalau serikali iweze kuchukua hii ardhi kwa urahisi. Na hao wataalamu walivyokuja, kikao cha ndani ambacho kilifanyika halmashauri ya wilaya ya Rorya, mbunge nasikia alikuwepo na baadhi ya viongozi wetu, diwani wa kata ya Buku alikuwepo, nadhani na madiwani wengine pia walikuwepo. Siwezi kusema Utegi kwa sababu kata ya Koryo sikupata taarifa zao, lakini najua walikuwepo. Wale wataalamu walipokuja, walikuja kwamba wanafanya tathmini juu ya nyumba zako na miti ya kudumu uliyopanda na ile miti ya asili iliyoko kwenye eneo lako. Mazao mengine yale ambayo tulifanyia tathmini, wazazi wetu tulifanyia tathmini miaka 72, hawagusi. Na kikao kile walipokuja pale kitongoji cha Magina ambacho na kiko Nyasoro, miongoni vitongoji ambavyo vimeathirika, walikiri kwamba bwana watapima ardhi. Na kikao cha ndani walichofanya halmashauri, nasikia kwamba hata wataalamu walisema wanapima, hawapimi ardhi. Lakini baada ya mbunge kuwasiliana na waziri wa ardhi, wakakubaliana kwamba ardhi ipimwe. Walivyoanza kupima kitongoji cha Oringa, wakaja Magina. Maana Oringa ni kijiji ambacho ni kitongoji ambacho kiko Mika, kijiji cha Mika. Na nyumba nadhani nasikia ni chache, lakini vitongoji ambavyo vimeathirika sana Nyasoro, ambazo nyumba zao tayari nyumba zile kama kitongoji kizima, na Magina baadhi ya karibu nusu ya kitongoji, Babati nazo nyumba sio nyingi sana, na kitongoji cha Begi na kitongoji cha Kiwandani. Hawa wanaathirika sana kwa sababu unakuta walikuwa wanaishi mle ndani, mifugo yao wanayo mle ndani, watu wao wanazika mle ndani, kuni na kila kitu unapata mle ndani. Wanasema kwamba ardhi hawapimi. Tunapoeleza viongozi tuweze kuwa kitu kimoja, kusudi angalau timu iwe kubwa, hata angalau sisi wa serikali kuanzia mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, diwani mpaka mbunge, muwe kitu kimoja. Unasikia kiongozi mwingine anakuambia wapi ni hao watu ushirikiano. Sasa tutawafanya ushirikiano kwenye kikao tulichofanya pale Magina, na hao wataalamu wamesema kwamba basi tufanye tathmini. Wamekubali ardhi inapimwa. Hiyo hiyo serikali na hao wataalamu wake wanasema, wanakiri kabisa kwamba ardhi inapimwa. Wanafika huko wanasema kwamba ardhi haipimwi. Siku ya mwisho watafanya tathmini kwenye hesabu yenu, ina maana kwamba labda wataleta kwenye zile, kama endapo una mkazi pale, una nyumba zako pale, Watakapokuja sasa na hiyo tathmini yao kwamba gharama yako ni kiasi gani, ndio watakwambia kwamba ardhi itapimwa, mtawapa fedha ambazo ni renti moja. Uwe na eka 10, uwe na eka 2, uwe na eka 1, uwe nusu eka, uwe na ardhi, renti ni moja. Kama labda ni milioni 1, ni milioni 1, kama ni laki 5, laki 5, kama laki 2, laki 2. Sasa watu baada ya kujiuliza, hivi wale tuliongea nao juzi kwenye kikao, wale walikuwa ni matapeli au wale walikuwa ni serikali? Na kama serikali tuliongea nao, mbona wamekuja tena hapo unageuka? Na waziri alipokuja pale Utegi alisema mipaka kwamba mipaka inapitia Oringa inakuja Magina ambacho ni Nyasoro. Oringa kiko Mika, Magina kiko Nyasoro, kitongoji cha Kibinyongo kiko Nyasoro, kitongoji cha Babati kiko Nyasoro, alafu nakuja kwenye mlima fulani unaitwa ambacho kiko mlima ambao uko nani huko nani liko nani liko Kingariso, alafu unaenda nani Denga. Sasa maeneo mengine huko wake usiwezi kusema kwa sababu sijui mpaka ilikuwa naishia wapi. Bahati nzuri huyu mzee yupo na alikuwa kuwa kaiu si mwenyekiti wakati huo. Sasa waziri anakiri kabisa kwamba mipaka hii hapa ilipofikia hapo ndio mipaka itapita. Walioko ndani watalipwa kifuta machozi. Kwa kauli ya waziri, Watanzania ambao wameishi pale takriban sasa hivi miaka karibia 100 na kitu, serikali, waziri anatamka kwamba bwana, hawa watalipwa kifuta machozi. Kwa nini angalau wasitutetee, angalau tubaki kwenye yale maeneo yetu? Serikali tukatie ardhi, maana ardhi ile ni kubwa, tukatie ardhi basi tubaki na ile ardhi yetu ambayo tulikuwa tunayo, hata kama labda itabaki kiasi, hata kama labda tunapewa eka 500, baki na eka 3500, lakini tubaki vijiji wabaki na maeneo ya kulima, maeneo ya kufuga. Watu wameshaajiri kwenye kilimo na ufugaji. Tubaki na ile ardhi yetu ambayo ni asili, tuwe tunaona makaburi ya mababu zetu. Wakati tuwe tunakwenda hata tunafanya maombi kwenye yale makaburi. Maana unapoona kaburi ya baba inakuwa farijiko. Wenzetu kila mwaka unakuta tarehe 10 mwezi wa 12 warudi nyumbani, wengine wanakuja kufanya mitambiko kwenye makaburi ya wazazi. Leo hii kama tulivyoulizwa, nasema kwamba yale makaburi wataichukua watapeleka halmashauri, ndio sehemu iliyotengwa. Ikitokea na mambo magumu kwenye ukoo, mnafanya fanyaje sasa? Kwa hiyo ni kama endapo jamii tunaparaganyishwa kusudi lau, yani ni jamii, yani sionekane kwamba ni jamii tena. Kwa hiyo mimi ningeomba tu kwamba mimi binafsi yangu, sio kwa niaba ya wote hawa, ningeomba kwa sababu nimeona amishamisha jinsi inavyokuwa. Watu wanafilisika, watu wanakufa, mali inaisha. Ningeomba angalau serikali mtutetee kusudi watukatie ardhi. Wachukue ardhi hata kama ni sehemu nyingine ni kubwa, lakini watubakie ardhi vijiji hivi sita, tubaki na sehemu ya malisho na sehemu ya kulima.
Mimi Rosalina Mary Vitalis anatoka kijiji cha Nyasoro, kitongoji cha Kibinyongo, kata ya Bukwe, wilaya Rorya. Nakuja hapa kwa sababu ya uonevu, wanaonewa na serikali, wanachukua masamba yote. Sasa mimi nakaa hivi mkungu, nakuja kula nini? Na udongo, ardhi ndio watu wanategemea. Wanakuambia usilime hapa, usichukue kuni hapa, usitengeneza hata mkaa hapa. Hata kama anaenda senta kuu ya Utegi, wilaya Rorya, ukikutana na wa JKT hapo, hata kama nataka kwenda kujisaidia kwenye mchaka, unaweza kutoa hata na mkono yako. Analima na kichwa, kucha anatoa, anachafua mazingira, na mazingira sio yao, ni ya wananchi. Sasa sisi kama sisi wananchi wa Nyasoro na yote na, yani kata saba wanachukua yote na anaenda kimya kimya. Hata leo iko Nyasoro, wanakuja Nyasoro eti unakuja kugawia watu cheki ya hela. Hela ya nini? Serikali anajua kitu kama hicho? Sisi hatujui. Anaingia tu kimya kimya. Serikali nisaidie, wananchi wanakufa. Mtu kama anakaa bila kulima, unakuja kula nini? Mjukuu wangu, serikali iko wapi kwa wilaya Rorya? Tangia mimi sasa hivi umri yangu 76. Kuna wajukuu wakubwa, watoto wakubwa.
Kwa nini serikali hawezi kuangalia watu wake? Wanalia, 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 serikali wanakimya, kaa tu kimya. Jamani, Warorya wanalia, wanalia nani? Ardhi. Aache ardhi ya wananchi, alime, afuate, afanye maendeleo yao. Ndio anataka. Hata sasa hivi serikali analeta maendeleo, mradi ya ng'ombe ya kisasa, unataka kufuga pale pale, na wanakuambia eti atoke, atoke, atoke. Wanakwenda kufanya mradi hiyo wapi? Na anaacha ardhi yako, unakwenda kufanya wapi? Serikali wamwambia nakuja kufanya wapi? Unatoa watu mbali, eti unakuja kufukuza wenye ardhi atoke. Kwa nini? Naomba serikali angalia hapo Rorya anaosa.
Tuna viongozi ambaye wenyewe wakishaona kwamba wanafaulu na wenyewe wamehakiki maisha yao jinsi inavyo hata itakavyotunzwa, basi wale wa nyuma wanawasahau, hawajui kwamba wao watakuwaje, wanateseka vipi, watakuwa watu gani, watakuwa ombaomba katika nchi gani. Na hata hivyo sasa wametayarisha nchi gani ambayo wanawapeleka hao watu? Wangetuambia mapema kwamba tumetayarisha nchi fulani mnaenda. Ushauri wangu kwa Mama Samia, na msifu sana mimi katika maisha yangu. Mimi kwa kweli ndani ya moyo wangu wa ndani, mama unamsifu sana, hata siku yake ya kwanza kabisa ya kuhutubia. Lakini ushauri wangu ninayoomba kwake, atufikirie, haje atufikirie na atufikirie kutugawia sehemu ya kuchunga na kulima. Hatukatai kufanya maendeleo hapo, serikali isifanye maendeleo, tunakubali sana. Tukikumbuka mwaka 72 ambaye famu hiyo ilijengwa hapo, kiwanda kilijengwa pale na ng'ombe wa maziwa ilikuwa pale, wananchi nao walikuwa pale, walikuwa wanachunga ng'ombe zao, walikuwa wanalima, maziwa ilikuwa wanatoa pale wanapeleka kwenye kiwanda, haijakuwa furugu aina yoyote. Sasa leo hii wanawapeleka wapi? Na ushauri Mama Samia kama atanisikiliza, ni mama tunayomheshimu sana katika uongozi wake. Mimi hatuna kinyongo ndani yake, tunamheshimu sana. Mimi kama mimi hasa niseme moyo wangu wa ndani katika uchungaji wangu, moyo wangu wa ndani namheshimu sana. Atufikirie, atugawie, sio atulipe fidia, atugawie, sio fidia atulipe, hapana. Fidia hiyo hata kama tulipo fidia, serikali walizisha sema na ndio wametunyang'anya.
Mimi naitwa Andere Oyier Siongo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyanduga, kata ya Koryo, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Shida hiko kwa wanaopeleka taarifa, hawajapeleka taarifa sahihi ili ziweze kumfikia Mama Samia na itolee kauli, na zikifika kama tunavyotegemea, basi mama atatoa kauli. Make ni mama mpenda watu. Namuomba Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano, ambaye msikilizaji mkuu wa vilio vya wananchi wake, aweze kusikiliza kauli, kilio cha wananchi wake ili awarejeshe shamba waweze kuendeleza shughuli zao za kawaida. Yaani watu wanapata shida sana. Lengo la wananchi ni kurejeshewa shamba, sio kulipwa fidia. Lakini vitisho vinavyotokana na wapeleka taarifa ndio wanatisha wananchi kana kwamba wakikataa, hata wakataa ama wakubali, hawatalipwa, hakuna watakachopata. Sasa bora wakubali kulipwa fidia. Ndio maana wananchi sasa kwa unyonge wao utakuta wengine wanalegea legea, na kwa vitisho vile wanatembea na aidha na askari jeshi, wananchi wanapata uoga, wanakubali kile ambacho sio kwa ridhaa yao, ila kwa shuruti fulani.
Moja ya sera kubwa ya serikali ya wilaya ni swala la ushiriki na ushirikishwaji wa wananchi. Mimi nimekuwa muumini wa ushiriki katika hatua nyingi, hasa hata kwa mfano ikitokea swala la maendeleo, nimekuwa nikienda nikihamasisha wananchi kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Inapotokea miradi, nimekuwa ni mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananchi wajitoe na wajitolee, kwa sababu ni miradi ya wanarorya kiujumla. Swala la Utegi Farm linahusu vijiji 4 na vitongoji 8 vilivyokuwepo katika wilaya ya Rorya. Mchakato wake Ni kwamba jambo hili mmiliki wa shamba alionyesha nia ya kusema sasa anataka kulichukua lile eneo kwa ajili ya matumizi yake kwa kadri ambavyo atakavyoona na itakavyompendeza. Kwa hiyo kama serikali ya wilaya tunalifahamu hili jambo, na jambo la msingi sera ni ile ile moja, ushiriki na ushirikishwaji. Kwa hiyo kama serikali ya wilaya tulikaa kikao shirikishi, na ambacho kikao hiko kilishirikisha chama kwa maana mwenyekiti na katibu ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya kijiji. Lakini tulikuwa na mheshimiwa mbunge naye alishiriki katika kikao hiki, lakini waheshimiwa madiwani wanaozunguka hizo kata, tukawa na wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, lakini pamoja na wataalam kutoka sekta ya ardhi kwa maana ya kamishna na timu yake, lakini vile vile pia na mmiliki mwenyewe alikuwepo. Kwa hiyo kilikuwa kikao kikubwa ambacho kilikuwa shirikishi. Mmiliki akaelezea dhamira aliyokuwa nayo na jambo ambalo tayari linafahamika kwa sababu huko nyuma kuna mazoezi kadha wa kadha yalikuwa yameshafanyika. Kwa hiyo baada ya zoezi la ushirikishwaji, then hatua iliyofuata ambayo tayari ilishafanyika ni wataalamu kwenda kutoa elimu katika hivyo vijiji na vitongoji. Kwa hiyo elimu ilitolewa kwa wale ambao wa vijiji na vitongoji vinavyohusika, na zoezi limefanyika na mpaka sasa hivi na kwa asilimia kubwa na zoezi linakwenda na linakwenda vyema, wananchi wanatoa ushirikiano na kubwa kama sera ya serikali ya wilaya, kama kuna pahala kuna changamoto, basi wananchi wakizungumza tunazipokea hizo mahoja, maoni na ushauri wao, then tunafanyia kazi. Wito na rai yangu ni wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa hili zoezi. Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu na dhamira iliyokuwa nayo ni haitaki kuona wananchi kwenye namna yote anapata changamoto, na ndio maana zoezi hili tunaendelea kuliratibu na zoezi hili linaendelea kuwa shirikishi kwa kila hatua. Kama mimi mwenye dhamana ya serikali ya wilaya, na mimi moja ya vitu ambavyo nitaendelea kusimamia, sitopenda kuona mwananchi au mwanaroli akinyanyaswa au akionewa kwenye namna yoyote. Kwa hiyo ukipata malalamiko kama hayo, ni jukumu langu kulifanyia kazi. Nimepita kwenye vikao na mikutano ya wananchi pale kwenye malalamiko tumeyafanyia kazi, na kwa sababu eneo lile mmiliki yupo na kwenye namna moja au nyingine wameweka utaratibu wao. Sasa na mimi niliwaambia utaratibu wao tunauheshimu, lakini hatupasi kuona wananchi wakinyanyaswa. Lakini imekuwa malalamiko yakiendelea na mimi nimeendelea kuyafanyia kazi kwa kiasi na kiwango kikubwa. Kwa hiyo kama kuna malalamiko yamekuja, ni jukumu langu, kwa sababu sitochoka kamwe kuhakikisha kwamba wanaroli wanaendelea wanaamka salama, wanafanya shughuli zao salama na wanakwenda kupumzika na familia zao wakiwa salama, na ndio jukumu kubwa la mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya.
Lakini serikali imezingatia mambo gani katika kuwafidia hasa kwenye masuala ya uchumi, kama tulivyosema, watu wengine wana mazao yao na vitu kama hivyo, na fedha ambazo mnawafidia zinatoka wapi? Serikalini ama kwa mwekezaji?
Wataalamu wameshakutana na wananchi na wamewaelezea, wamewafafanulia maeneo ambayo yanastahili kupewa fidia. Kwa hiyo ni imani yangu kama kuna maoni na ushauri kutoka kwa wananchi, basi watawapa wataalamu, then mengine tutaendelea kuyafanyia kazi kwa kadri ambavyo yatakavyokuja. Lakini niendelee kusisitiza Wananchi wawe watulivu, wawe na amani. Serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda kwa kadri ambavyo taratibu ambao umepangwa.
Kuna kipindi Barrick pia alikuwa anafanya tafiti kwamba huenda maeneo hayo pia yana madini, labda hiyo pia inaweza ikawa ni sababu ya.
Hapana, sio Barrick wanazo leseni, kuna maeneo wanafanya tafiti na naamini kwamba wataleta majibu soon maeneo gani ambayo wameyagundua yana madini na yana madini kwa kiwango gani. Lakini hiki kinachofanyika kwenye shamba la Utegi hakina mahusiano yoyote na swala la Barrick. Mimi wito wangu na rai yangu, kwanza wananchi wawe watulivu na ili zoezi waruhusu na ndio taratibu kwamba zoezi hili liendelee, lakini pale ambapo mimi nimeshakwenda binafsi mara kadhaa kuzungumza na wananchi, na vile vile tumefanya hivyo vikao na viongozi ambao wao kama viongozi ambao wanawakilisha wananchi kwenye vitongoji na vijiji mpaka ngazi ya kata. Kwa hiyo naamini kwamba pale ambapo wana maoni, wana ushauri, basi kama Mtanzania mwingine ana hiyo haki. Lakini katika jambo hili, zoezi hili turuhusu liende kwa amani, na naamini kwamba mpaka sasa tulipo tupo pazuri, na serikali ya wilaya iko pamoja karibu na karibu kabisa na wananchi katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa ushirikiano nao, lakini kuona pale ambapo namna gani tutakavyokwenda baada ya hili zoezi. Lakini kubwa, wananchi wana Rorya tuendelee kubaki kuwa wamoja, wana Rorya tuendelee kuzungumza lugha ya maendeleo, wana Rorya tuendelee kuzungumza vitu ambavyo ni vinaendelea kutuunganisha na tukafanya tukazungumza lugha moja. Shamba hili tunavyozungumza lilikuwa lina michakato mingi. Sisi wenyewe tumelikuta huko nyuma, lilikuwa linamilikiwa na wananchi, baadaye kaja kumiliki mdau, kwa maana mfanyabiashara, then ikaja kumiliki tena wananchi, lakini kwa namna ule uendeshaji wake ulivyokuwa changamoto, basi ili likarudishwa chini ya serikali.